Vile kule vyumba vya ndani, kule vyumba vya ndani na kuna hivi hapa kule kote kuna raia, ila hapa ndo kichumba ndo hakina mtu. Umenielewa? Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo ile kule ndani tunaita undercover. Ile ndani ile tunaita undercover, huku tunaita outsider. Kwa lugha ya kigeni, kwa lugha ya kizungu tunaita outsider.
Outside. Mimi nilikuwa nimependa hapa nje hapa.
Umenisoma? Ah, wewe umependa mazingira ya hapa nje?
Mm.
Sawa, sawa. Hapa nje, hapa pako free. Kama nilivyokuambia vyumba hapa vipo vitatu free. Umenielewa? Na mwenye nyumba ananiamini mimi? Ananiamini mimi na mimi hapa si ndo nimepaona muda. Hapa ujue tangu panajengwa na paangalia hivi macho kwa macho, na mimi nikasema lazima umjengo uje kuwa wa maana, uje kuwa mjengo mkali. Nasoma. Kwa hiyo kama wewe unakitaka hiki chumba hiki sawa. Huyu bwana alikuwa anachomaga nanili kuku wala kwa anakaa Mwanza.
Eh.
Kwa hiyo ile dude tutatoa. Kama utaona linakuletea shida na nini, ili tutalitoa yule si mtu wa kuku na nini, kwa hiyo alikuwa ameweka kama matenga hivi.
Ah, ile mimi silitaki, nitalitoa.
Sasa basi hapa labda nikupe maelekezo kidogo. Hivi unavyoviona hivi usifikiri vyumba wala store. Hii ni vyoo, toilet. Sawa eh? Hivi ni toilet. Kwa hiyo labda hapa sijui nianze kule kuja huku au nianze huku kwenda kule.
Tuanze huku kwenda huku.
Tuanze huku kwenda huku. Basi sawa. Kwa hiyo hapa we kama ukishapata chumba chako hapa, ujue kabisa hivi ni vyoo na kila choo hapa kina haja mbalimbali, haja tofauti tofauti. Kwa hiyo kama utakuwa una haja kubwa, namaanisha umebanwa na kinyesi au mavi magumu yale yanakuwaga mazito, wanaita nanilia mapera yale.
Eh.
Unakuwa unatumia choo hiki huku. Sawa bwana. Ehe, unatumia choo hiki huku. Ule mambo ya uwalisho, parata, sijui nini ile brrr, humu unatumia choo hiki huku. Hiki choo ndo kwa ajili ya watu wanaoalisha alisha. Hii hapa. Hii kwa ajili ya puto. Ushakukutana na yale maputo. Ehe.
Kuto.
Yaani kuna watu wakifika wanatoa puto. Au watu matumbo akiwauma kujamba jamba na nini, sana sana waga wanatumia hivi hapa. Hiki choo cha wavuta bangi au sigara.
Hiki.
Kuna watu wanapenda sana kutumia sigara chooni. Kwa hiyo choo chao waga wanatumia hiki hapa hivi. Ukiamua unaweka na kufuli ndio waga wanatumia hiki. Wale watu wa sigara sigara na nini na nini tumeweka sawa na walevi. Hiki ndio wanatumia walevi. Hiki wanatumia walevi.
Ah.
Hii ruksa kama kupaka mavi pembeni kunini hichi hapa hivi. Tofauti na vyoo vingine vile vya kula. Sawa bwana.
Eh.
Ehe, endapo sasa umekula kama kuna mchanganyiko wa aina yoyote tumboni, kuna muda watu wanakunya mavi ya rangi rangi. Yaani unakuta kimba lina rangi mbili kama bendera, ni choo hiki huku. Yaani tunachotaka digestion ziwe zimechanganyika. Ehe. Kwa ukishatoka huku kwenye vyoo vya rangi rangi na nini huku.
Eh.
Ehe. Humo sasa kama unaugua maradhi aina yoyote, malaria, sijui nini, unakuja unatumia choo hiki hichi hapa.
Sawa.
Magonjwa ya zinaa na nini, wengi wanatumia choo hiki. Sawa? Ehe. Hiki cha kuchepukia sababu kipo mbali. Unaona? Kwa kuwa huko huko si ndio unaenda nyuma.
Kuchepukia
Kwa hiki hapa cha kuchepukia. Sawa bwana. Ehe, alafu ili huku ndo bafu.
hilo.
Ili huku ndo bafu. Kwa na pia ukiwa kama mpangaji, sawa bwana, tunaruhusu kuweka, yani unaweza ukananilia haja ndogo ndogo, ukapiga haja ndogo ndogo ili kubalance nanili mashimo yote haya angalau yapate huduma kote kuwepo na nanili aidha kinyesi au haja ndogo, kote unaweza ukaacha kidogo kidogo kama uko vizuri.
No.
Kwa hapo njoo nikuonyeshe, sehemu ni kubwa, sehemu ni kubwa, sehemu ni kubwa. Kwa cha kufanya hapo, we kama umepapenda haina shida. Huyu anapokea kuanzia miezi 6 Mitatu nikimtongoza mwaka anachukua. Safi kabisa. Wewe si unakitaka hiki chumba hiki? Hiki chumba hiki bwana, nikwambie hiki chumba una bahati nacho, kwa sababu wengi wanaokaaga hiki chumba wanakuaga watu intelijensia sana. Yaani hiki chumba hajawahi kukaa kapuku hata siku moja, hajawahi kukaa kapuku. Alafu mimi mwenzio ujue nanili zangu za hapa. Sijui ukataka wewe unalipia miezi mingapi? 6. Awe kama utalipia 6 sawa. Hiyo inakuwa sawa, ila mimi dadangu nakuhakikishia. Mimi bwana, katika dalali ambaye mimi nina vigezo vyangu ni mimi. Mimi sitaki hela yako. Yaani wewe malizana na mwenye nyumba basi.
Kwa wewe nisikupe hela.
Yaani mimi sitaki hela yako. Niseme eti mimi nachukua hela yako sijui ni nini, sijui mwezi mmoja unipe mimi.
Eh.
Sina tamaa hiyo. Yaani sina tamaa hiyo ya kusema natamani vitu vya watu hivi. Hapana. Sina tamaa hiyo. Usinipe hela kabisa. Wewe cha kufanya hapo lipia, naenda kachukue mizigo yako, njoo hapa, huo mwezi mmoja unaotaka kunipa mimi wa udalali tutaishi pamoja.
Eh?
Eh? Mbona shtuka?
Tunaishi pamoja.
Yes, tunakaa hapa mimi nakuwa naishi kama dalali wako kwa ajili ya kukuelekeza elekeza na nini, kukupa principles za hapa zinakuwaje. Na unajua zile.
Yaani kwanza.
Alafu nimesahau kitu kimoja hapa, mwenye nyumba ana kawaida kila mwisho wa mwezi lazima kuwe na kigodoro, kuwe na sherehe, na ni lazima kuchanga. Lazima kuchanga. Kwa hiyo hapa utachangia hela ya kigodoro ambacho kinawekwa hapa uwanjani. Shughuli ni inakuwaga haina jina, shughuli haieleweki. Kwa hiyo wapangaji kama wapangaji watachagua, kama wewe utaamua iwe birthday yako sawa, ila yeye anapendaga kuona shamla shamla hivi. Unajua tena huu mzee kazeeka, au alikuwaga kijana fulani hivi playboy. Kwa hiyo kazeeka fulani anataka awe anaona mambo hapa hivi uwanjani. Oh.
Yaani masharti kwanza, yaani nimeshachoka kusema masharti ya vyoo. Hapa vyoo mpalato, vyoo mgumu, sijui cha kuvuta bangi, sijui cha kufukia, nini. Yaani hapo tu nimeshachoka kutembea kuangalia vyoo.
Vyoo hivi unaweza ukawa unatumia kwa haja moja moja wewe tu, ila nimekupa majina kusudi the way utakapokuwa unajiona
Mbaya zaidi, kila mwisho wa mwezi nikae natoa michango ya sherehe
sikuchangamsha mwili ile kwa ajili ya kuchangamsha mwili.
kubwa kuliko nikae na wewe ndani. Kweli?
Mwezi huu sitaki unipe hela yako dadangu.
Hapana.
Mwezi mmoja nakaa na wewe, nitakusaidia kuangalia mazingira basi.
Kaka basi mimi nimeshindwa.
Naam?
Nimeshindwa basi.
Yaani umeshindwa.
Yaani tu nimeshindwa, yaani nyumba ina masharti sana. Alafu mimi nilikuwa nataka choo cha ndani kwa ndani. Bora hata kingekuwa cha nje afu hakina masharti. Choo cha nje afu kina masharti kibao, mimi hapana.
Oh. Kwa yaani kwamba wewe chumba hiki uchukue.
Basi tu ukipata sehemu nyingine utaniambia au siku nyingine. Basi tu asante nashukuru.
Kwa hapa hapo cha mguu mbali.
Mguu mbali?
Asikukuzungusha huko dadangu.
Kakaangu mimi hatukubaliana mguu mbali wala mguu karibu.